Heri ya mwaka mpya 2016, mtazamaji ambao unatazama Airtel Fursa, na wewe ambaye ni mjasiriamali uliyelenga kushikwa mkono na Airtel Fursa hasa katika huu msimu wa pili. Nikukumbushe tu haraka haraka ya kwamba mwaka 2015 ilikuwa ni msimu wetu wa kwanza ambao tulizunguka katika mikoa mingi ya Tanzania na kuweza kuwawezesha wajasiriamali wengi. Katika mwaka huu, wakati tunaanza mwaka 2016, kauli mbiu ya nchi hii ni hapa kazi tu. Hivyo basi, kama Airtel Fursa tumeungana na kauli hii na kuwalenga wale ambao ni wajasiriamali wanaotaka kufikia ndoto zao katika mwaka 2016, ya kwamba katika Airtel Fursa kwa wewe mjasiriamali, hapa ni kazi tu. Katika mwaka huu tutatembelea mikoa mipya na vile vile tutatembelea wajasiriamali wapya kuona mambo mapya na kuona vitu vipya kutoka kwao. Lengo kubwa ni nini? Kujifunza na mwisho wa siku kushikwa mkono kufikia ndoto zako. Katika kuanza basi mwaka huu 2016 Airtel Fursa msimu wa pili, tumeamua kuanza na jiji la Dar,
Dar es Salaam ni kati ya mikoa 30 ambayo inapatikana Tanzania. Dar es Salaam ina wilaya tatu ambazo ni Kinondoni, Ilala na Temeke. Inakadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 4 na pia inakadiriwa kuwa na asilimia 60 ya watu waishio humo ni vijana. Wengi wa vijana hao wakiwa wanaishi bila kujua watafanya nini kutokana na kutokuwa na kazi za kufanya. Ongezeko la vijana na ufinyu wa ajira umesababisha vijana wengi kufanya kazi ambazo si rasmi ama kujiingiza kwenye ujasiriamali wa shughuli mbalimbali kama uvuvi, ufundi tofauti tofauti, kilimo na nyinginezo.
ambako huku maombi yaliyotumwa ni mengi, lakini ili kuweza kupata mjasiriamali ambaye anastahili kushikwa mkono, lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Je, katika Airtel Fursa ni vitu gani ambavyo tulizingatia? Na je, ni mtu gani ambaye atabahatika kushikwa mkono kutoka Dar? Hebu ungana nami ukienda kuangalia jinsi ambavyo jopo la majaji wanavyofanya kazi na timu nzima ya Airtel katika kuchagua wajasiriamali wetu. Usitoke katika runinga yako.
Kutokana na maombi kutoka kwa waombaji wa Airtel Fursa kuwa mengi kutoka kila pande ya nchi, jopo la washauri wa Airtel lililazimika kufanya uchaguzi kutoka mikoa tofauti tofauti hapa nchini.
Lakini moyo wake ulikuwa katika kutengeneza.
Dar es Salaam ilikuwa ni moja kati ya mikoa wakilishi iliyobahatika kuwa kwenye mchakato huo. Baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale kwenye kikao hicho, hatimaye jopo letu la washauri lilifikia muafaka wa kukubaliana na kuchagua wawakilishi wawili kutoka kwenye mikoa wakilishi na Dar ikiwa ni moja kati ya mikoa hiyo wakilishi.
Sasa itakuwaje kama akipata mafunzo? Itakuwaje kama kuna mtu atawekeza kwenye kumboresha? Kweli tutakuja kumsikia kwamba anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa ujumla huyu tunakubaliana naye.
Na je, vigezo vipi vilivyotumiwa ili kuwapata vijana wawakilishi hao ikiwa ni pamoja na Diana?
kwa ujumla tunakubaliana.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu maombi ambayo yalitoka mkoa wa Dar es Salaam, yalikuwa mengi, na katika hao katika kuzungumza tukaja tukakubaliana waombaji wawili. Sasa kwa upande wa Diana ni binti ambaye alikwenda akawa anasomea masuala mengine, lakini alikuwa na hamu sana ya kujifunza kutengeneza keki. Yeye mwenyewe akaenda akamwona mama mmoja, akamfahamu, akamwomba amsaidie, amwonyeshe vitu vyote kuhusu keki, na yule mama akamwezesha kwa kumpa mafunzo na nini, na yeye hela alikuwa akipata akifanya kibarua akawa anaitumia na kuweza kununua malighafi. Ameweza kununua malighafi hiyo na kuanza kuuza, kutengeneza yeye mwenyewe na kuuza. Kinachomfurahisha, bila hata kupewa kwenda shuleni kusomea swala la kutumia matumizi ya dijitali. Yuko kwenye Facebook, yuko kwenye Twitter, yuko kwenye Instagram, anatangaza bidhaa yake. Hakwenda shule kusomea masuala hayo, kwa hiyo anajituma mwenyewe. Lakini kitu muhimu ambacho mimi nimeona ni kwamba unajua binadamu tunavyoishi tusaidiane, na Airtel Fursa inataka kumwezesha, na wewe kikupa fursa umwezeshe mwingine. Huyu dada Amepata hilo somo, amekwenda kwa mtu ambaye hamfahamu. Yule mtu ambaye, yule mama ambaye hamfahamu akamwezesha kwa kumpa kisomo. Kwa hiyo kutokana na hilo atakapojifunza, na kwa kweli ni rahisi pia kumwezesha mtu mwingine, na akipewa mafunzo zaidi na pia atajiendeleza vizuri sana, na katika ile ari ya kujiendeleza na kuweka akiba na kununua na kujiendeleza na kufanya na kuangalia changamoto zake na kujaribu kuzitatua yeye mwenyewe kusudi apate soko.
Diana amenigusa sana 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 kwa sababu amepitia mazingira magumu ya kwamba mamake alifariki mapema, akawa analelewa na bibi na babu, alikuwa Dodoma. Amekuja hapa Dar es Salaam, alivyopata kazi ya clearing na forwarding, ameona hii sio eneo langu. Mara nyingi mtu akipata kazi, sana sana kijana akipata kazi, anashukuru tu Mungu hata amepata kazi. Lakini kuwa mtu ambaye unajitambua mimi ni nani na kuna vitu gani navipenda na vitu gani ambavyo ningependa kujishughulisha navyo. Ameona kwamba yeye hiyo sio eneo lake, kama usafirishaji wa bidhaa na kadhalika na mambo ya clearing na forwarding kwa ujumla. Na amefanya, yani ameonyesha sifa za mjasiriamali mapema sana pale ambapo ameona okay, hili sio eneo langu. Na mara nyingi wajasiriamali ndio tuna sifa hizo. Tunajua kitu ambacho tunataka kufanya na kinatusukuma, yani kinatuendesha. Kwa hiyo yeye amehamasika kutengeneza keki. Na akawa anaona hana ujuzi, akakuta kwamba kuna mama pale mtaani ambako anaishi anafanya hivyo vitu, akaenda kuomba kujifunza. Mjasiriamali asubiri mpaka awe na hela, sijui ndio niende kwenye mafunzo rasmi ama hapa inakuwaje mpaka nijipange. Mjasiriamali kwa sababu anasukumwa na kitu ndani yake, anajikuta tu anaenda, anathubutu, na mara nyingi milango inafunguka kwa uthubutu wake. Kwa ameenda amejifunza jinsi ya kutengeneza keki, na baada ya hapo ametumia hii mifumo ambayo inagusa watu wengi, ametumia mitandao. Kwa unamkuta sijui Facebook, unamkuta Twitter, Instagram, anaonyesha keki zake, ana namba yake na yuko tayari kukufuata popote pale. Ukweli yani hata kabla mafunzo ya ujasiriamali anaonyesha tayari ujasiriamali uko kwenye damu yake, na kwamba mtu akikaa tu akamuonyesha jinsi ya kuenda ama jinsi ya kujiboresha atafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nimependa kwamba amekuwa mkweli kwa kitu ambacho kinamgusa yeye. Hakutaka ajira, ametaka kujiajiri. Hakutaka hizi kazi ambazo ameajiriwa za clearing and forwarding, yeye anataka kufanya biashara za keki. Sasa mara nyingi kwenye mfumo wetu mtu atasema wewe unataka kufanya keki, kwa nini usifanye kitu cha taaluma, kitu ambacho kinaheshimika? Keki ni nini? Lakini unaweza kukuta akatengeneza biashara na pia hata akatengeneza akawa na mitandao ya biashara mikubwa zaidi kupitia hiki kitu. Kwa hiyo nadhani ni ujumbe kwa jamii inayozunguka vijana wengi, tusidharau ile mbegu ambayo iko ndani ya mtu, tusidharau hamasa ya mtu, tusidharau ndoto ya mtu. Usiangalie hiki kitu kiko sokoni na kinalipa, angalie yeye anaguswa na kitu gani, kwa sababu atatengeneza hela na kile kitu hata kama sasa hivi hakijulikani ama hakithaminiwi.
Ni matumaini yangu umejionea jinsi ambavyo jopo la washauri wetu pamoja na timu nzima ya Airtel Fursa ilivyofanikiwa kuchambua na mwisho wa siku kuweza kuchagua ni watu gani ambao wataweza kushikwa mkono na Airtel Fursa msimu wa pili mwaka 2016. Kukudokeza tu haraka haraka, Diana ni msichana ambaye amebahatika kwa mwaka huu kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya watu ambao watashikwa mkono na Airtel Fursa. Namzungumzia mjasiriamali ambaye anajihusisha na utengenezaji wa keki. Hatujaishia hapo. Baada ya kuchaguliwa na jopo la washauri wetu, je, kitu gani ambacho atafanyiwa na Airtel Fursa? Zidi kutembea pamoja na mimi ili kujua kitakachofuata.
Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Airtel, the smartphone network.
Nikukumbusha kwamba huu ni mwaka 2016 na hii ni Airtel Fursa msimu wa pili. Tumeanza kwa kukuonyesha jinsi ambavyo Airtel Fursa imefungua mwaka wake na vile vile tumeona jinsi ambavyo wajasiriamali wetu wametuma maombi, na bila kusahau tukatembea pamoja kuona jinsi ambavyo washauri wetu kutoka Airtel Fursa wameweza kumchagua mjasiriamali wetu wa siku hii ya leo. Namuongelea Diana, mjasiriamali ambaye anatokea Ilala hapa Dar es Salaam na anajishughulisha na utengenezaji wa keki, ila ana mengi ya kutuambia akiwa kama mjasiriamali na akiwa kama kijana.
Naitwa Diana Moshi, Na miaka 22, nimezaliwa mkoani Iringa, nimekulia mkoani Dodoma, nimesoma Dodoma darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nilikuwa nyumbani, kulikuwa hakuna uwezekano wa kuendelea na sekondari. Katika kipindi hicho chote kuanzia nasoma shule ya msingi mpaka namaliza sikuwa namfahamu baba. Mama yangu amefariki nikiwa mdogo sana, simfahamu.
Kama ilivyo kwa watoto wengi, wao huzaliwa na kukaa wakiwa chini ya uangalizi wa wazazi wote wawili. Lakini kwa upande wake Diana, maisha yake yalikuwa ni ya tofauti sana. Mama yake alipoteza uhai wake akiwa bado mtoto mdogo na hakumjua baba yake ni nani na anaishi wapi. Mpaka 2008 ndipo alipochukua jukumu la kumtafuta na kumfahamu baba yake.
Nikaenda Moshi. Nilipofika Moshi kwa mara ya kwanza niliona sura ya babangu kwa mara ya kwanza mwaka 2008, yani huyu ni babangu. Ni picha ambayo huwa inakuwaga inajirudia, yani kuna sometimes kuna matukio ambayo yakiwaga yakitokea huwaga nakumbuka, kwa sababu ilikuwa kila mtoto anatamani kujua baba, kila mtoto anatamani kuwa na baba. So kwa mara ya kwanza namuona nilifurahi sana.
Licha ya kwamba ndoto zake za kumuona baba yake zilifanikiwa, lakini taa ya matumaini yake ilizidi kufifia kutokana na ukweli kwamba alikuwa na matumaini makubwa kuwa baba yake angekuwa msaada kwake. Lakini siku zilivyozidi kwenda, matumaini yake yalifutika baada ya baba yake kushindwa kumlipia karo ya shule, na hilo liliwafanya ndugu upande wa baba yake kuweza kuingilia kati suala hilo.
Form 1 ile semester ule form 1 yote alikuwa ananilipia baba mkubwa. Babangu bado hakuwa na kipato cha kuweza kunisomesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kaka yake alijitolea akawa ananisomesha. Kuna misunderstandings zilitokea, nikahama shule nikaenda Dodoma. Nimemaliza shule kule form 4. Baada ya kumaliza shule nilirudi Dar.
Licha ya safari ya kimaisha ya Diana kuwa na vipingamizi vingi, bado aliweza kuhimili na kumaliza elimu yake ya kidato cha 4, na hapo ndipo alipoamua kutoka Dodoma na kwenda Dar es Salaam, ambapo aliishi na mama yake mdogo. Baada ya kufika Dar es Salaam, Diana hakutaka kujibwetesha na alijishughulisha na shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na uanamitindo.
Baada ya kumaliza shule nilirudi Dar, ambako huku nilikuja nikaanza kufanya, nikajiingiza kwenye masuala ya fashion. Nilijiunga na Kisura, nilishiriki Kisura. Baada ya hapo nikawa napata kazi hapa, nafanya fashion hapa hivyo. Kwa ile ilinisaidia nikaweza kujilipia ada, nikaenda kusoma clearing certificate, clearing and forwarding.
Maisha yalikuwa ni kitendawili kisicho na ufumbuzi kwa Diana, ukiacha ukweli kwamba aliweza kujisomesha na kuweza kumaliza elimu ya clearing and forwarding, lakini ilikuwa ni vigumu kwake kupata cheti kutokana na kushindwa kulipia cheti hicho, na hilo liliamsha maswali mengi sana moyoni mwake.
So nikawa nawaza kwamba itakuwaje mbele yangu, inakuwaje kwamba nitaendelea kufanya kazi hizi na mbeleni nitafanya nini, kwa sababu kile unachokipata ni kidogo ambacho kinaweza kinakusaidia katika kukizi mahitaji madogo madogo, lakini hautengenezi future. Yani ile pesa inakuwa inatumika kusaidia tu, lakini huwezi kutengeneza future mbele. So kwa umri wangu mimi tayari natakiwa kuanza kuwaza future yangu mbele inakuwaje.
Ni mwamko, maono ya mbali pamoja na dhamira yake ndivyo vilivyomfanya aendelee kutafuta suluhu ya maisha yake. Kutokana na hilo, basi aliamua kufanya kitu ambacho alikipenda kutokea utotoni mwake, kitu ambacho kilikuwa ni utengenezaji wa keki.
Siku moja ilitokea nikaingia kwenye Facebook nikaona kuna dada anatengeneza keki anaitwa Aika Makeki. Anaitwa Aika Show lakini jina la biashara ni Aika Makeki kutokana na biashara anayofanya. So nikamfungua, nikakuta ni moja kati ya marafiki alokuwa nao, mmoja wapo ni dadangu, yani katika mafrendi zake. Nikamtafuta yule dadangu, nikampigia simu, nikamwambia, akaniambia tafuta namba yake unipe, kwa kuwa alikuwa hawana mawasiliano. Nikatafuta namba yake nikampa, akawasiliana naye. Kwa hiyo akaongea na Aika, Aika akamwambia mwambie nipigie. Nikampigia simu, anaishi kwa Azizi Ali. Nikaenda pale kwake. Kwa hiyo nikawa najifunza pale keki ya kunichaji kitu.
Baada ya kujifunza na kuelewa kiundani namna ya kutengeneza keki, ilikuwa ni wakati mwingine tena kwa Diana kufikiria ni namna gani angeweza kupata masoko. Kutokana na uwepo wa teknolojia, Diana aliamua kutumia teknolojia ya simu katika kujitafutia masoko ya bidhaa yake ya keki katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na mingineo.
Biashara yangu naifanyia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook na Twitter na Instagram ndo napopata wateja. Kwamba nikishamaliza kupika keki nitaposti picha kama hivi ambavyo unaona, then nimeweka hapo mawasiliano yangu, namba za simu, jinsi ya kunipata. Kwa mtu anatoa oda kupitia mtandaoni. Akishatoa oda na mtengenezea keki kama ambavyo nimetengeneza, then nawasiliana naye naipeleka.
Ni safari ndefu sana Diana aliyopitia, na kutokana na usaidizi kutoka kwa shangazi yake aliweza kuhimili mikiki mikiki ya biashara mpaka kufikia hapo alipo sasa. Lakini je, ni changamoto gani ambazo amekuwa akizipitia katika biashara yake?
Hapa kwa sasa nipo kwa anti yangu, ananisapoti. Changamoto ni nyingi kwa kweli. Kama ambavyo unaona hapa, nimeshatumia muda mwingi sana kuanzia nimeanza kwenda kufuata mkaa ni mbali, kama vile moto hivi hapa inabidi niusubirie mpaka ukolee, na hapa inabidi nikaange mchanga ili kusudi, kwa sababu huwezi kuweka keki moja kwa moja sufuria yake ukaiweka hapa juu ya ili jiko, hapana. Inabidi nikaange mchanga upate moto ndo niweke sufuria juu ya keki mpaka keki itakapoiva. Hapa mkaa muda mwingine unasumbua, unaweza ukazima na nataka moto ukae level moja. Kitu kingine pia, kama hapa nikipika keki kwenye jiko la mkaa kuna mawili, kwamba kuna muda ambao mkaa unaweza ukacheza tu kidogo keki ikaharibika, isitoke tena keki vizuri, ikawa haitachambuka, itakuwa kama ugali, yani imekusanyana. Kwa hiyo pia ni changamoto kwamba unapika keki, umeshachukua oda ya mteja, unatengeneza keki, alafu keki inaweza ikaja isitoke vizuri ambavyo mteja anataka. Kwa hiyo ina maana utakuwa umepata hasara, na pia inabidi uingie gharama nyingine ya kuanza tena kutengeneza nyingine. Sometimes unakuta una oda eneo fulani na eneo fulani sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo inabidi upeleke huku, upeleke huku na unatumia daladala. Kwa hiyo sometimes unakuta keki nyingine katika msongamano wa magari, nyingine imeharibika. Unaweza kibanwa tu kidogo, nyingine inaharibikia kwenye gari kabla haijafika hata kwa mteja. Kwa hiyo hapo inakuwa ni hasara kwako na inabidi urudishe hela mteja kwa sababu anakuwa tayari ameshailipia advance ile keki. Kuja kuanza kuandaa kama vile na mashine ndogo ya mkono, uandae kimoja baada ya kingine, uanze kutumia tena kuchanganya na mkono, uje tena urudishe kwenye mashine. Kwa hiyo unakuwa unatumia muda mwingi sana ambao kama ungekuwa na kifaa ambacho mixer kubwa ambayo inachanganya vitu vyote kwa pamoja, ungetumia muda mchache tofauti na kuchanganya kidogo na kidogo na kidogo. Yeah. Kwa hiyo unatumia muda mwingi sana katika kutengeneza keki kwa kutumia bila usipokuwa na vifaa.
Ni mfano wa kuigwa kama ambavyo umemsikia na kama ambavyo umemuona kwamba sio kijana aliyejibweteka, ni kijana ambaye ameweka focus yake katika fursa aliyoiona na mwisho wa siku Airtel Fursa ikamfikia. Airtel Fursa bado iko na Diana kwa siku ya leo, bado hatujafika mwisho. Baada ya kuona yote na kumsikiliza Diana, je, Airtel Fursa itamshikaje mkono Diana? Tupate mapumziko mafupi kisha tuendelee.
Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Airtel, the smartphone network.
Iwapo unafungulia televisheni yako, nikukumbushe tu haraka haraka ya kwamba hii ni Airtel Fursa msimu wa pili mwaka 2016, na kwa leo tumemlenga mjasiriamali wetu kutoka hapa jijini Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Diana, ambaye yeye anajihusisha na utengenezaji wa keki. Wakati umefika wa kuona jinsi ambavyo Airtel Fursa itamshika mkono kijana mjasiriamali kutoka hapa Dar es Salaam. Lakini ni nani wa kufanya maamuzi haya? Ni kuungana na mimi twende kuona jinsi ambavyo jopo la washauri wetu wakiwa pamoja na timu nzima ya Airtel Fursa wakishauriana jinsi ambavyo watamshika mkono kijana huyu kutoka hapa Ilala. Tuungane kwa pamoja.
Okay, sawa basi. Haya basi, kwa hiyo tumemaliza Kimali, tuelekee kwa Diana.
Baada ya zoezi zima la kutathmini vijana wajasiriamali kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam kuisha, ilikuwa ni wakati mwingine tena kwa jopo letu la washauri kukaa chini na mwakilishi wa Airtel ili kujua namna gani wangeweza kumwezesha kijana wetu mjasiriamali. Je, timu hiyo baada ya kukaa na kuamua ni vipi wangeweza kumsaidia kijana wetu mjasiriamali, ni nini kilichofuata?
Itabidi apanue, itabidi
Na hakuna ubaya hata wakati mwingine wa kuspecialize.
Wa kuspecialize pia. Tukimwezesha akifanya vizuri sana, huko mbele naweza akafikiria mwenyewe option kwamba okay, sasa hivi kwa sababu hii nimeshainyoosha vizuri,
akweke
Jitanue.
naweza nikajitanua mwenyewe kwa sababu inaniletea revenue inayoeleweka, naweza nikatumia hii revenue kujikuza. Tutakuwa tumefulfill ile essence yetu ya kumwezesha zaidi.
Kuna bakers wangapi tena, narudia, mafundi umeme wangapi, wafugaji kuku wangapi, bakers wangapi?
Lakini soko pia kubwa.
Okay, ndio soko kubwa, lakini yeye inabidi hapa na sioni kokote kumwezesha kumpa mafunzo, because baking I'm a
mafunzo
Lakini tumeshakubaliana kwamba mafunzo watapewa wote walio.
Wote lazima
kwa ni ile mentorship training, kuangalia wanafanya. In fact, isiwe just a day au siku moja, iwe ni kwa muda mrefu zaidi na
Yeah, ndio hivyo.
Na iwe structured, labda tuseme kwamba awe anaenda kuspend hapo at least 2 days every month for what, 6 months.
kumwezesha miezi 6 yeah.
Kama kunichukua.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba atapata vifaa kuhusu usafiri, ataanza, tutampangia mahesabu jinsi ya akipata mteja anampelekea, anaweka kwenye mahesabu yake,
Sawa.
Je, timu hiyo baada ya kukaa na kuamua ni nini kilichofuata?
baadaye itakuwa.
Kupitia Airtel Fursa, wataalamu wetu wa ujasiriamali ambao wameweza kupitia maombi mengi yaliyoletwa na vijana wa Dar es Salaam, na tumeweza kutambua wajasiriamali ambao tungependa kuwawezesha, lakini pia tumepata kukaa pamoja na wale wale washauri wetu, kwa sababu wao wameangalia wakaona ni mambo yapi ambayo hawa vijana yanawatofautisha na wengine, ili tuweze kuwafikia wao na tuweze kuwawezesha. Tukija kwa Diana Isaya Moshi ambaye yeye ni mtengenezaji wa keki na ni kitu ambacho anakipenda, anakifanya kwa sababu anakipenda. Ameona angalie kitu ambacho yeye anakipenda lakini akigeuze kuwa fursa kwake. Angependa kufika hatua ambayo anaweza akatengeneza keki za kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo sisi tunaangalia katika kuhakikisha tunampatia mafunzo, lakini kufanya marekebisho ile mfumo wake mpaka bidhaa kuanzia inapotengenezwa mpaka inapomfikia mteja, kwa sababu yeye anajihusisha na biashara ya chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha ule mfumo wake kuanzia anavyoleta vifaa, anavyotengeneza na anavyofikisha kwa mteja ni usafi wa hali ya juu na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo tutaangalia mambo kama kumwezesha na vifaa vya kutengenezea, vifaa vya kupambia, majiko ambayo yana viwango vya usalama lakini vinamtengenezea keki za hali ya juu, lakini pia kumpatia mafunzo mahususi na kumuunganisha na wafanyabiashara wakubwa ambao tayari wako kwenye hii biashara ili aweze kujifunza zaidi kupitia changamoto gani wanazozipitia wao, kwa sababu tunaenda kumkuza sasa. Yeye alikuwa anatengeneza kidogo kidogo tu kwa ajili ya watu wachache ambao anawafahamu, na uzuri ni kwamba ameshaanza kujitangaza kwa kutumia teknolojia, kupitia social media na vitu kama hivyo.
Muda ukawadia Na mwakilishi wa Airtel aliamua kuvunja ukimya kwa kumkabidhi Diana vitendea kazi vyake, ikiwa ni pamoja na jiko la kuokea keki, jokofu na vitu vingine ambavyo vitamrahisishia kazi yake.
Diana, ulileta maombi yako kupitia Airtel Fursa na tukakuwezesha kwa kupatia mafunzo ya ujasiriamali, lakini tuliahidi tutaenda mbali zaidi na wewe kwa sababu tulikuona wewe ni wa kipekee na umekuwa na changamoto nyingi sana, hukuwa na kitu hata kimoja, lakini uliamua kwamba wewe utafanya biashara ya keki na umeweza kuanza biashara ya keki. Kwa hiyo Airtel tumeguswa sana na hilo, tumeona tuje kukuwezesha na tuliahidi tutarudi kukuwezesha na tutakupatia vitu ambavyo vitakupa boost kubwa sana. Kwa hiyo leo tumefika hapa kukupatia vifaa hivi hapa vya maumbile mbalimbali tofauti kwa ajili ya kutengeneza keki. Lakini pia tunaenda mbali zaidi, tunakupatia mashine hii hapa ambayo itakuwezesha kuchanganya kisasa. Lakini tukizingatia kwamba usalama wa mazingira ni muhimu, tunakupatia pia jiko hili hapa la kisasa ambalo ni la gesi la kuokea keki, lakini pia na vifaa mbalimbali. Jiko hili limekuja na mtungi wake na vifaa vya kubebea keki, lakini pia tunakupa jokofu kwa sababu wewe unafanya biashara ambayo kidogo inahitaji mazingatio makubwa, ni ya chakula, lazima kila saa viwe fresh. Kwa hiyo ili keki zako ziendelee kubakia zikiwa fresh na ziweze kufikia wateja zikiwa na kiwango kile kile ambacho umetengeneza, tunakupatia jokofu hili hapa jipya kwa ajili ya kuhifadhia. Hongera sana, tunakutakia kila laheri na tunatumai utaendelea kuwapa changamoto vijana vile ambavyo unawapa. Lakini pia kitu kingine ambacho kilitugusa sana kwako ni kwamba wewe ni kijana halisi, kwa sababu hata kufanya biashara hii na kupata wateja wao wachache ambao umekuwa ukiwapata, umeangalia tu mazingira yako ukaona mimi siwezi kwenda kutengeneza matangazo. Umetumia social media vizuri. Ni kitu kingine ambacho walitugusa nacho sana. Kwa hiyo endelea kuwapa changamoto vijana, wafate mfano wako na watumie mazingira yao sahihi vile ambavyo wewe unayatumia. Hongera sana.
Nimefurahi sana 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 sana. Sijui niseme nini, yani katika kushukuru sijui ni neno gani nilitumie, lakini sina neno kubwa sana au sina kitu kikubwa sana cha kusema zaidi ya asante. Namshukuru sana, kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa mambo yote haya. Bila yeye hakuna kitu kinaweza kufanyika. Nashukuru sana Airtel kwa kuniondolea changamoto ya jiko la mkaa. Sasa hivi nitakuwa natumia oven. Nashukuru sana Airtel kwa hilo. Pia napenda sana kuwashukuru Airtel kwa upande wa mixer. Nilikuwa nina changamoto ya mixer ambayo natumia muda mwingi sana katika kuchanganya keki. Inabidi nitumie mixer ndogo ile nazima, baada ya muda tena nawasha, nazima na kuwasha. Nashukuru sana Airtel kwa kuniletea mixer kubwa kama hii ambayo naweza nikachanganya kwa haraka zaidi na vizuri zaidi.
Kwa mtazamaji ambao unatazama Airtel Fursa, napenda nikushukuru sana kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi kuanzia tunaanza mpaka dakika hii. Umeona stages zote za mwaka 2016 msimu wa pili wa Airtel Fursa, ambao lengo kubwa ni kuwawezesha vijana. Leo hii nimemshika bosi mpya ambaye kupitia Airtel Fursa amewezeshwa naye. Kwa nini nasema amewezeshwa? Kwa sababu mama yake anayejulikana kwa jina la Diana, unayemuona hapa nyuma, anayetabasamu, amefungua mwaka vizuri kwa kuwa mtu wa kwanza kuwezeshwa na Airtel Fursa. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, timu nzima ya Airtel Fursa imemwezesha kwa vifaa mbalimbali vya kutengenezea keki. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa tu. Boss, tu kwenye Airtel Fursa. Anyways, kama nilivyosema hapo mara kwanza, sio jambo dogo, ni jambo kubwa tu. Na hivyo basi 2016 ndio kwanza tunaanza na Airtel Fursa, ndio tunakata mawimbi. Nani ambaye atafuatia sijui. Zidi kutazama Airtel Fursa, na wewe ambaye ni kijana bado hujachelewa, tutumie maombi yako kupitia Airtel Fursa kwa mawasiliano ambayo unaona katika televisheni yako. Mimi naitwa Irene Paul, na mpaka msimu ujao, Jumamosi ijayo saa 1 kamili hapa hapa ITV. Usiku mwema.